Huu mwaka 2025 ni kama haujaanza vizuri kabisa kwa Wema Sepetu, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanzania tumejionea na watu wengi wanasema sasa hivi Wema ni kama amepoteza nuru ile ambayo alikuwa nayo siku za nyuma. Unajua kuanzia Wema aingie katika mahusiano na Whozu kipindi cha 2021-2022 pale, kuna video mbalimbali ambazo Wema alikuwa na posti na Whozu na vitu kama hivyo, na utaona jinsi ambavyo Wema alikuwa na furaha na vitu kama hivyo. Hiyo ni wazi kabisa Whozu alikuwa anampatia furaha kubwa sana Wema Sepetu. Ijapokuwa Whozu ni mdogo kiumri, lakini alijua kumpenda Wema kwa mapenzi ya dhati kabisa, na kila mmoja akasema penzi hili litaweza kudumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu Wema anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Unajua kuanzia Wema alipoachana na msanii Diamond Platnumz kwenye mwaka 2015 pale 2014, moja kwa moja Wema akaanza mahusiano na Idris, lakini hawakudumu sana. Lakini pia baada ya hapo Wema ni kama alichanganyikiwa na akawa na date na watu mbalimbali na vitu kama hivyo, na wote hawa alikuwa hadumu nao kabisa. Lakini baada tu ya Wema kubahatika kumpata Whozu, furaha ya Wema ikarudi, na of course kuna video mbalimbali Wema alikuwa na furaha sana. Sasa this time inasemekana kwamba Wema na Whozu hawako pamoja tena. Kuna video ambazo sometimes tunaziona na wanakuwa kwa pamoja, lakini kiukweli sasa hivi Wema yupo single, kwa sababu zamani alikuwa anaishi nyumbani kwa Whozu, lakini kuanzia mwaka huu ulipoanza kwenye mwezi wa pili mwanzoni pale, Wema Sepetu sasa hivi amerudi nyumbani kwake pale, na kuna video anaposta akiwa kwake. Hiyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi hayupo kabisa katika mahusiano ya kimapenzi na Whozu. Hata kama wako basi ni kama marafiki tu, lakini kwenye issue nzima ya mahusiano hawako pamoja. Sasa bana, kuna hizi hapa video ambazo Wema ameposti siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram na Snapchat pia. Hizi hapa video zinamuonesha akiwa kitandani hapa, na hapa ni nyumbani kwa Wema Sepetu. Lakini namna ambavyo amejirekodi video hizi ametia huruma sana, na watu wengi wanasema sasa hivi ukiangalia video mbalimbali za Wema na vitu kama hivyo ni kama anatafuta mwanaume ambaye atatulia naye, anatafuta mpenzi. Ukiangalia hapa video amerekodi saa 6 usiku akiwa kitandani kwake mpweke sana, na sasa hivi Wema anapitia upweke ambao si wa kawaida. Hivyo kwa namna ambavyo mashabiki wametafsiri video hizi, wanasema hapa ni kama Wema anatamani sana kuwa na mpenzi mwingine au anatamani arudiane na Whozu, lakini yupo katika hali ngumu sana this time, hali ya upweke na hali ambayo inahitaji Wema apate company ili aweze kuwa na furaha kama zamani. E bana, hapo chini andika comment yako, tazama kwa umakini kabisa video hizi na utaniambia kama kweli unahisi Wema anatamani mpenzi au unahisi amejipostia tu video hizi akijitilisha huruma bila nia yoyote. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.